Namshukuru Mungu wa mbingu nazo nchi, Mungu aliyejaa neema na fadhili, yeye ni Alfa na Omega. Amenipa neema kuwepo mzima wa afya njema kwa neema ya mtumishi wake Zumaridi. Na pia siku ya leo ni siku ya tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2018. Basi nimechukua fursa hii na maana tena kuhudhuria ndani ya kipindi hiki cha ZumaridiNews TV kwa habari ya kuendelea kuangazia mwanga wa katika ulimwengu wa kiroho. Wapendwa popote pale mlipo mnaoitazama ZumaridiNews TV na wala ambao mnaoisikiliza. Na maana ndani ya wiki, na maana kwamba waga tuna vipindi kuanzia Jumamosi, Jumatatu na Jumatano. Na maana kwa wiki tuna siku tatu. Na maana leo ni siku ya Jumatano, tunaliendeleza somo letu pia. Na maana somo letu tunazungumzia kwamba na ni kwa nini Mungu anafanya kazi duniani kwa kutumia mwili wa mwanadamu, hali yeye ana uwezo wa kufanya jambo la aina yoyote hata kama pasipo kutumia mwili wa mwanadamu. Kuna maana hizi siku zote tumejaribu na maana kwamba kuangalia sababu inayompelekea Mungu kufanya kazi duniani kwa kutumia mwili wa mwanadamu, kwa sababu yeye ni roho, roho hana kiungo. Na pia anaposimama mbele yako roho huwezi ukamwona kwa jicho la damu na nyama. Na ndio maana tukaangalia kwamba kumbe mwanadamu ili apate kuzungumza na Mungu lazima Mungu auvae mwili aweze kufanana na mwanadamu ili apate kusikia mwanadamu kile ambacho Mungu amekukusudia kukisema mbele ya mwanadamu. Kwa tulijaribu kuangalia na maana kwamba siku ambazo zimekwisha kupita kwamba Mungu mwili alioanza kuutumia hapa duniani ili apate kusema na wanadamu ni mwili wa Adamu. Na pia siku ya Jumatatu nijaribu na maana kukazia uzao wa Adamu, akina Sethi, akina Enos. Tuliangalia kwamba wale walikuwa ni walisi ndani ya agano la baba yao Adamu. Na ndio maana kwamba sasa leo tunaenda kuangalia mtu mwingine alipotoweka Adamu na kizazi chake. Je, Mungu hakusema na watu duniani tena? Au historia ya Ibrahimu na Mungu, hiyo ndio iliendesha kazi hapa duniani? Kwa hiyo tukiyasoma maandiko matakatifu inaendelea kutupa mwanga kwamba na maana kwamba historia ya Adamu ina maana ilibaki kuwa kama historia ya Adamu na kizazi chake pia. Na maana kizazi ambao kilichoendelea mbele ya akina Sethi na akina Enoshi ina maana kilienda na chenyewe kinyume na Mungu. Kwa nini kilienda kinyume na Mungu? Nina maana wakati Mungu anasema na Adamu, wakati Mungu anasema akiwa ndani ya Enoshi, wakati Mungu anasema akiwa ndani ya Sethi, na maana vile vizazi havikuwepo. Kwani mfano wa mtu ambaye na maana kwamba amezaliwa, na maana anapotoka tumboni, na maana tayari hana elimu ndani ya kichwa chake. Na maana ili apate elimu, na maana kwamba mpaka apite darasani, na maana afundishwe na mwalimu ambaye ana elimu. Ni mfano sasa kwamba kizazi ambacho kilichofuata baada ya Adamu kilikuwa hakina elimu ya kimbingu, ila kilikuta historia yake Mungu aliyetoa elimu kupitia kizazi cha Adamu. Ina maana sasa hii kizazi na maana na chenyewe, na maana kikawa kimefungwa. Kilifungwa kwa sababu kwamba na maana kwamba hakuwepo roho wa Mungu aweze kutoa elimu ya kimbingu ili hiki kizazi kiweze kuepukana na uovu. Na ndio maana sasa kwamba tunaangalia kwamba hicho kizazi na maana Mungu alikikomboa tena kwa kutumia mwili wa nani? Kwa sababu kile kizazi cha Adamu alikiokoa Mungu kwa kutumia mwili wa Adamu. Je, kizazi kilichoendelea baada ya Adamu Mungu aliutumia mwili wa nani ili apate kuikomboa kile kizazi? Mfano tukiangalia kwamba kitabu cha Mwanzo sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza, na maana maandiko matakatifu yameandikwa kwamba Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99 Bwana alimtokea akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana, Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na mfalme, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele. Sasa tukiangalia sasa hapa picha inakuja kwamba kumbe mwanadamu anapopatwa na umauti tayari mwili wake na maana unarudi udongoni. Roho ambaye kwamba ilikuwa inafanya kazi ndani ya mwili wa Adamu tayari ilirudi kwenye ufalme, na Mungu alikaa kwenye mwili wa Adamu kwa sababu mwili wa Adamu ulikuwa uko hai, na ndio maana Mungu alizungumza na Adamu akiwa hai. Na maana sasa historia ya Adamu alipotoweka na vizazi vyake, na maana kwamba ikabaki habari rejea. Na maana sasa wanadamu na wao wanahitaji kwamba wasikie sauti ya Mungu ili waweze kuamini wapate kuokoka. Kwa tunaangalia sasa hapa, na maana sehemu nyingine, na maana kwamba Mungu anamtokea mtu mmoja, jina lake anaitwa Abrahamu. Kwa kwamba alipomtokea Abrahamu Mungu, na maana akambadilishia jina akamwita Ibrahimu. Na maana Ibrahimu naye sasa, na maana kwamba Mungu alimtumia Ibrahimu hapa duniani ili kwa ajili ya kizazi ambao kiliendelea baada ya Adamu, na maana akautumia mwili mwingine. Na ndio maana sasa tunaangalia kwamba na maana kizazi cha Ibrahimu nina maana hao ndio walioita tena Mungu wa Ibrahimu. Kwa nini waliita Mungu wa Ibrahimu? Na maana walimsikia Mungu akisema nao akiwa ndani ya mwili wa Ibrahimu. Nina maana walimuona Mungu anatenda maajabu, anasema nao akiwafundisha, akiwatenga mbali na ufalme wa mkono wa kushoto, ili kuwaonyesha ufalme wa mkono wa kuume uliobeba matendo mema. Na ndio maana kizazi ambao kilichotajwa hapa kwamba na maana Ibrahimu atafanywa na Mungu kuwa na vizazi vingi, na maana sio vizazi vya kimwili. Na ndio maana watu wengi sana waga wanamzungumzia Abrahamu eti agano la Ibrahimu lilikuwa ni la vizazi vya kimwili. Hapana. Na maana Biblia imekusanya habari au historia za kiroho, na maana ni watumishi wa Mungu waliomtumikia Mungu, na maana alipomaliza kumtumikia Mungu historia zao zikakusanywa, na maana zikaandikwa kwa pamoja, kwa sababu wote walikuwa wanamtumikia Mungu moja. Na maana uzao ulioandikwa humu wakati Ibrahimu anaambiwa kwamba na maana Mungu atamzidishia uzao wake, watakuwa na maana ni wengi kama mchanga wa bahari au kama nyota za mbinguni. Na maana sio uzao wa kimwili, na maana ni uzao wa katika roho. Na maana Mungu aliipitishia neema yake ya wokovu kupitia mwili wa Ibrahimu. Na maana wale walioita Mungu wa Ibrahimu, wale ndio waliotabiriwa kwenye Biblia kwamba watakuwa ni wengi, nina maana kama nyota za angani, na wafalme watatoka ndani ya kiuno chake na makuhani. Na ndio maana ukiangalia kwamba na makuhani, sasa huu ulikuwa sio uzao wa kimwili, ni uzao wa katika roho, kwa sababu kwamba kuhani anazaa kuhani. Sasa kuhani anazaliwa katika ulimwengu wa roho, na maana kuwa ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Sasa na maana hii historia ambayo kwamba inayotajwa kwenye kitabu cha Mwanzo 17, na maana sio uzao wa kimwili, ni uzao wa katika roho, ni watu waliookoka kupitia neema ya Mungu, kupitia kifua cha Ibrahimu. Kwa maana kizazi cha Ibrahimu na chenyewe kilimtukuza Mungu kupitia Ibrahimu. Nina maana kilimuita Mungu wa Ibrahimu kwa sababu Mungu ni roho anautumia mwili wa Ibrahimu. Na maana kizazi cha Ibrahimu hakikumtegemea Mungu akiwa ndani ya Adamu. Wakati Mungu yuko ndani ya Adamu, kizazi cha Ibrahimu na karne ya Ibrahimu hawakuwepo. Kwa kwamba kimekuwepo kizazi cha Ibrahimu na karne ya Ibrahimu aliyomtumikia Mungu, nina maana kizazi cha Adamu kimekwisha kupita. Na maana Ibrahimu aliongoza kizazi kingine tofauti na kizazi cha Adamu. Ila wakati Abrahamu anatokewa na Mungu, Ina maana historia ya Mungu na Adamu ilikuwepo duniani, na pia Mungu wakati tena anashuka duniani kusema na Ibrahimu, na maana hii historia hata Mungu aliikuta ipo duniani. Ndio maana hata sasa hivi kizazi hiki hiyo historia ipo. Hata Mungu wakati anamtokea Ibrahimu, ile historia ina maana kwamba aliikuta ipo duniani, watu wakiitaja, watu wakiiabudu. Lakini sasa ina maana kwamba ilikuwa imebaki, na maana kwamba historia haiwezi ikanena tena, wala historia haiwezi kumkosoa mtu makosa kama ameanguka dhambini. Na maana mwanzo imani huja kwa kusikia. Na maana Mungu alihitaji kwamba aseme na wanadamu ili aweze kuwatenga mbali na uovu, na pia aweze kumkemea shetani ili wanadamu wawe uhuru katika maisha yao ya kimwili na kiroho. Kwa maana kwamba Adamu na maana ni kizazi kingine na Ibrahim ni kizazi kingine na karne nyingine. Kwa maana kizazi cha Ibrahimu na karne ya Ibrahimu, na maana walimuita Mungu akiwa kwenye mwili wa Ibrahimu. Aliuvaa mwili Mungu wa Ibrahimu, na wale walioita Mungu wa Ibrahimu sio kizazi cha Adamu, ni kizazi cha karne ya Ibrahimu, kwa maana walikuwa wanamuona Mungu akisema nao akiwa ndani ya Ibrahimu. Na pia wale walioita Mungu wa Ibrahimu sio malaika wa mbinguni, ni wanadamu. Na maana wokovu, na maana unakuja duniani. Ndio maana mbinguni hakuna wokovu. Mbinguni nina maana hakuna elimu. Elimu yuko duniani kwa sababu kwamba wanaoelimishwa na maana kwamba wamemkosea Mungu, wanaelimishwa ili warudi kwenye njia ya Mungu. Na ndio maana sasa kwenye karne ya Ibrahim tena Mungu alishuka duniani akaleta neema, alimkumbusha kwamba mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo. Hakusema mimi ni Mungu wa Adamu, kwa sababu Adamu alikuwa ameisha, na maana agano lake limeshajifunga. Na maana kwamba wakati Mungu anamtokea Musa, na maana kwamba Musa alikuwa anaendeleza agano la kizazi cha Ibrahimu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo, nina maana kuanzia sura ya 15, nina maana Mungu kuna maneno alizungumza na Ibrahimu, na maana kwamba akamwambia kwamba na maana kwamba kizazi chako Abrahamu watakuwa ni watumwa katika nchi ambayo sio ya kwao. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 15 kuanzia na maana mstari wa 15, na maana hiyo imeandikwa hivyo. Na tukiangalia kwamba kizazi, Mungu anasema kwamba kizazi cha nne ndicho kitakachorudi katika nchi ya Kanaani. So wakati Mungu anazungumza maneno hayo, alizungumza akiwa ndani ya Ibrahimu, anasema na Ibrahimu wakati anatoa huo unabii kwamba kizazi cha nne ndicho kitakachorudi hapa. Na maana sasa ndani ya agano nina maana wao kuna vizazi vinne. Na maana sasa kuanzia Isaka, Yakobo, Lawi, wale wana wa Lawi ndio kizazi cha nne, wale ndio waliotoka. Nina maana Misri aliyewatoa ni Mungu akiwa ndani ya Musa, lakini agano lilikuwa ni la Ibrahimu, alilikamilisha ambaye ni Musa. Na ndio maana wakati Mungu anamtokea Musa kitabu cha Kutoka 3, alimkumbusha kwamba mimi ni Mungu wa baba zako ambaye niliyesema na mwili wa Ibrahimu, nikasema na mwili wa Isaka, nikasema na mwili wa Yakobo, na maana nimekutokea wewe. Kumbe inamaanisha za kumbe alipokufa Adamu, na maana Mungu alimwangalia tena Ibrahimu. Nina maana Ibrahimu, na maana akamtumia Mungu. Na hata vizazi vya Ibrahimu walitumia jina la Ibrahimu, kwa maana baba yao aliyewazaa kiroho nina maana ni Ibrahimu. Sasa na maana kwamba wapenzi na wapendwa, popote pale mlipo, watazamaji na wale ambao mnaosikiliza, na sasa tunapoangalia sasa, maana kwamba Biblia imebeba historia katika roho, na tunaendelea na maana kwamba tunaenda tunavipanga vizazi pamoja na maagano pamoja na karne. Na maana sasa kwenye karne ya Ibrahimu na vizazi vyake, nina maana walitumia jina la Mungu wa Ibrahimu, kwa maana Mungu mkombozi aliyeziumba mbingu nazo nchi alitumia mwili wa Ibrahimu ili kuwatenga watu mbali na dhambi. Naona kuwatenga mbali na dhambi wanadamu, aliwatenga mbali na dhambi duniani kwa kutumia mwili wa Ibrahimu kwenye karne ya Ibrahimu. Ila kwenye karne ya Adamu Mungu alianza kuwatenga mbali na dhambi wanadamu kwa kutumia mwili wa Adamu. Ulipotoka mwili wa Adamu, Mungu akainua mwili mwingine. Na ndio maana hata kipindi cha Jumatatu Na maana nilijaribu sana kuangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 14. Na maana Mungu anamwambia Musa, tazama siku zako za kufa na maana zimekaribia, umwite Joshua ili mkajihudhurishe kwenye hema ya kukutania niweze kumwagiza kazi. Na maana aliyetokewa sio Joshua, aliyetokewa ni Musa. Kwa nini anaagizwa kazi tena Yoshua wakati aliyepewa kazi ni Musa? Na maana Mungu alijua kwa na maana kuna wakati unaokuja wa mbele, nina maana Musa hata kuwepo. Kwa sababu Mungu alikuwa anafikisha ujumbe kwa wana wa Israeli kupitia mwili wa Musa. Sasa ukikosekana mwili wa Musa, na maana Mungu atakosa eneo la kupitishia ujumbe ili wafikie wanadamu. Na maana mwili wa mwanadamu ni sehemu ya kufikishia ujumbe. Na maana sasa, na maana kwamba ukitoka mwili wa kufikishia ujumbe wa Mungu kwa wanadamu, na maana ndio maana sasa Mungu aliuteua tena mwili wa Joshua. Na maana Yoshua alisimama badala ya Musa. Na maana ili Mungu afikishe ujumbe kwa wana wa Israeli kupitia mwili wa Joshua. Ni mfano sasa, na maana alipotoka Adamu, na maana Mungu tena alichagua mwili mwingine. Nimetolea mfano mwili wa Ibrahimu. Na maana chombo ambacho Mungu alianza kupitishia ujumbe duniani wafikie wanadamu, jina lake alikuwa anaitwa Adamu. Na maana hicho chombo kilipotoweka, na maana Mungu akosa eneo la kufikishia ujumbe duniani kwa wanadamu, na ndio maana aliinua chombo kingine, jina lake anaitwa nani? Ibrahimu. Na maana watu walipokea sauti ya Mungu kupitia mwili wa Ibrahimu, na walipoelewa kabisa kwamba sauti ya Mungu tunaipokea kupitia mwili wa Ibrahimu, na ndio maana walisema kwamba utukuzwe Mungu unayesema kwa kutumia mwili wa Ibrahimu. Kizazi cha Ibrahimu walimuita Mungu wa Ibrahimu. Na maana kizazi cha Ibrahimu na cha Adamu ni vizazi viwili tofauti. Na ndio maana sasa tukiangalia kwamba alipotoka nina maana Ibrahimu, na maana Isaka, nina maana alilisi badala ya Ibrahimu. Na ndio maana na penyewe waliweza kuita Mungu wa Isaka, kwa sababu kwamba Mungu anasema na wanadamu kupitia mwili wa Isaka. Na Isaka na yeye alipotoka, na maana akalisi Yakobo, na maana wakaita Mungu wa Yakobo, kwa maana watu tena waliipokea sauti ya Mungu duniani kupitia mwili wa nani? Wa Yakobo. Alipotoka Yakobo, tukiangalia wana wa Israeli wakati walipotoka utumwani, aliwatoa Mungu akiwa ndani ya Musa, anasema akiwa ndani ya Musa. Na ndio maana penyewe kwenye hatua ya Musa tena watu walimuita Mungu wa Musa, twafa jangwani tuokoe. Kwa maana kwa nini waliita Mungu wa Musa? Hali Ibrahimu alikuwa anaitwa Mungu, kwa maana Mungu alikuwa anasema kwa wakati huo kwenye karne hiyo kwa kutumia mwili wa Musa. Waliipokea sauti ya Mungu wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kupitia mwili wa Musa, na ndio maana walimuita Mungu wa Musa. Kwa maana kwamba tunaenda na maana polepole tunaendelea na maana kwamba kuvigawa vizazi, na maana kwamba wanadamu wameingiliwa na utata, na maana katika uso wa dunia hawaelewi kabisa kwamba Mungu anaweza tena akamtumia mwanadamu mwingine, ila wanaamini kabisa kwamba historia ya Biblia kwamba ndani yake imehifadhi na maana majina ya watumishi waliotumiwa na Mungu. Lakini kizazi hiki watu hawaamini kabisa kwamba Mungu anaweza akashuka duniani akakaa ndani ya mtu. Na ndio maana nimejaribu na maana kwamba kurejea kwanza kuanza kuifungua Biblia tangia mwanzo, watu wapate kuelewa kabisa kwamba kama endapo tunasadiki kwamba tangia mwanzo Mungu alipotaka kusema na wanadamu duniani alisema kwa kutumia mili ya wanadamu, na hata kizazi na maana kinachofuata lazima Mungu aliutumia mwili wa mwanadamu ili kuendeleza na maana uokovu wake katika uso wa dunia, wanadamu wapate kumrudia Mungu wale ambao wameisha enda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa kwenye wakati wa Ibrahimu, wakati Mungu amekaa ndani ya Ibrahimu, alihitaji kwamba hicho kizazi na maana kwamba akitenge mbali na uovu, kwa maana shetani tena alirukia kukifunga hicho kizazi, na maana Mungu akashuka ndani ya Ibrahimu ili kwa ajili ya kukirejesha katika mkono wake Mungu wa kuume, ili kiweze kuhesabiwa haki kupitia mwili wa Ibrahimu, kizazi cha Ibrahimu. Kwa wapendwa watazamaji na wapendwa wasikilizaji, siku ya leo na maana siku ya Jumatano tutakomea hapo, na maana tutaendelea tena siku ya Jumamosi, na maana tunaenda pole pole, tuna maana tunaenda tunachanganua Vizazi baada ya vizazi na karne baada ya karne. Kile karne ilipokuwa inapita, Mungu karne inayofuata alimtumia mwanadamu ambaye anaitwa jina lake ni nani? Naomba tu kwamba Zumaridi Mungu ndani yake awabariki, na pia naomba tu kwamba msikate tamaa, na maana kwamba muendelee kuwa wavumilivu, na maana kwamba kutusikiliza, na maana mwanzo mpaka mwisho utakapokomea. Mbarikiwe sana na Mungu wa Zumaridi.